Hey. Lakini hii Nairobi, I swear to God, umaskini, njaa na kupewa stress na landlord inaweza kupatia confidence ya kufanya vitu zingine zenye hata we utakuwa unakaa hivi after 5 years you look back unaenda yenyewe hapo, hata mi ni risk. Mi huwa nakaa hivi mazee, saa zingine nafikiria situations zenye God alikuwa ananitoa mpaka nakaa hivi najiambia yenyewe, hata kama hiyo time sikuwa najielewa, God was really looking out for me. Yani na play scenario kwa kichwa hivi venye scene ilihappen, naona hapa yenyewe kama si God alinisave, either Lang'ata life sentence ama condemn ama mob justice, ama tairi, yani unaona tu hii situation ni God alikusave. Anyway, hiyo hata si story. Sasa jana nilikuwa nimeenda exam ya driving school. Clap for me guys, clap for me. Na juu nadhani mnadhani mi am a new driver. I am not a new driver, my friend. License yangu imemaliza 5 years, so it's expired. So nikaona juu mimi nilijifundishianga bike mtaani na sijaienda driving school nipigiwe ile stamp ya bike, na sasa hivi venye watu wa bike wanasumbuliwa tao, nikaona badala ni renew license na 3000 alafu niende shule nilipe shule 8K alafu nitoke shule ni renew license tena. Nikaona let me kill two birds with one stone because I am smart upstairs. Imagine ningesoma kidogo sasa, kama hii ni akili ya, wacha nisichome, crush anaweza kuwa hapa hivi. Anyway, so nikaenda driving ni hiyo ya bike nipigiwe stamp, ndio sasa ni renew leseni. Yaani sahii mimi hata naweza endesha PSV, Uber. Yaani unajua we are here to brag about God. Juu mimi sahii nimechoka na kazi ya nduthi, naomba Mungu anibariki na pesa nichukue kademio, hata kama ni kaloan nieke kwa Uber. Lazima nianze kutayarisha ndio hizo blessings zikikuja they find you ready. Preparation, opportunity meets preparation. Watu wengi wenye unaonanga wanapatiwa opportunity wana thrive ni wenye wanakuanga wame prepare. So I am preparing so that when the blessings come zipate nikiwa ready mbaya sana. Juu sahii hata Mungu akinibariki na hiyo Prado unaona nitajibeba, hakuna mambo ya kutafuta driver sijui nini nini. Si kanisa mseme amen na mtume sadaka. Sasa hiyo Prado mnadhani itatoka wapi? Anyway, sasa nikitoka exam, juu tulitoka majioni hivi 5, nikapita huko Gedho kwenye nilikuwa naishi kusalimia salimia watu, ndio nikaanza kuteremka mtaani. Sasa nikaingililia pale wapi? Hiyo barabara ya Eastern Bypass, ndio niteremke kama naenda na Cabanas. One thing about me, nilipromise God before hata sijanunua hii bike. Nilikuwa naambianga Mungu ukinibariki na bike, walai sitawahi kubali kuona mtu kwa barabara mwenye anahitaji usaidizi ni muache. Alafu mazee, big up Brayo the biker mazee, ana inspire sisi bikers juu tunaonekananga oh watu wa nduthi, oh watu wa nduthi, oh like anatu inspire we be better, we do better, we help where we can. So mimi yani nikiwa kwa barabara nimetoka errands zangu, bike nikikubeba na nijibebe mafuta ni the same. Kuna ule mtu tu na checkingi kwa barabara venye vumbi amekula vumbi kutoka huku imefika huku kwa haga, unajua huyo anatembea, si jua ako na otherwise, angekuwa na otherwise. Hakuna mtu unaweza niambia anaweza amua kutembea kutoka bypass mpaka Utawala akiwa na 50 bob kwa mfuko. So kuna tu wale watu wenye na checkingi tu hivi na slow down, nasimama namuuliza, "Eh, unaendaje? Nikupee lift." Na always ukimpea lift usikize story, mostly inakuanga tu oh, sijui ni ndio nimeanza job hii wiki hata sijalipwa mshahara yako. Yaani inakuanga tu sad story, unaona you made the right decision. So nikiteremka nikaona mbaba mwingine hivi rika kama ya budangu. Ilikuwa saa 2 hivi anapiga kamguu hiyo stretch ya Eastern Bypass, na alafu ni mahali kwa stretch pale karibu na Nairobi Gate, kwa stretch mahali kuna giza. Ah, ati yangu ikaniambia ni msee mpoa, nika slow down, nikasimama, nikamwambia mambo mzae, poa. Unateremka hivi? Akaniambia nafika hivi Cabanas. Nikamwambia nikupatie lift nikuweke pale Utawala, alafu hapo mbele ujipange. Kaniambia sawa, kakalia bike. Nakwambia guys, hata kama mnaiba hii town msiibie wa baba. Huo mzee alinipigia story ingine mpaka nikasema enyewe masharp boy wako na confidence round hii. Huyo mzee alikuwa ametoka Thika. Anaenda wapi? Cabanas, ndio apande gari za Kitengela.
badala ya kwenda mpaka town. So akitoka Thika alikuwa anafaa apande gari ya direct, lakini bahati mbaya gari yenye alipanda ikaharibikia Ruiru. So ikamshukisha wapi? Hapo karibu na bypass ya Ruiru. Sasa hiyo si ni kitu kama 7:30. So mahali alishukia bypass, akasema wacha nianze kuteremkanga polepole ndio gari yenye imejaa venye wanakujanga wakibeba excess kwa barabara ikuje ndio nipande gari yenye imejaa, juu zile zinabeba pale bypass ni mpaka zile za kupanga la line. So huo mzae akaanza kuteremka ni kama anaenda na Kamakis. Na unaona hiyo barabara si eti iko dark vile, iko na traffic, lakini ni si unajua mambo ya Nairobi, everybody is minding their own business. So huyo mzae venye anatembea, kukatokea kijana kando yake, akaanza kutembea na yeye akimpigisha story, yeye mambo mzae, yeye unafika hapo mbele, yeye hata mimi nafika hapo mbele naenda kutegea gari hapo mbele. So akaanza kutembea pamoja wakipiga story ni kama wako pamoja. After wametembea kama 5 minutes, vijana wengine wawili wakakuja mbio. Venye walikuja wakakuja wameshika huo kijana, hawajashika mzae, ushike point. Wakakuja wameshika huo kijana mwenye alikuwa anatembea na mzae, wakamwambia we, iko wapi pesa yetu? Pesa gani? Mzae sasa si ameshtuka, amesimama kando, anamwambia mzae, huyu jamaa ametuibia ngiriso sahi sahi sahi, na tulikuwa tunamtrace. Mzae kwenda kusema ati oh, mimi simjui, akaambiwa si mlikuwa na yeye, tunajuaje hiyo doa amekutumia? So kwanza wakakaa ni kama wanaanda huyo kijana, wanajifanya hata hawako pamoja, wanakaa ni kama wanamua. Alafu wanageukia mzae wanamwambia, hey, mzae wewe tutajuaje si wewe umepewa hiyo pesa wewe, kwanza tunafaa tukuangalie. Of course juu mzae anajua hakuna do amepatiwa, si akasurrender, akainua mikono juu, akamwambia mimi niangalieni hata sina do. Wakaingia mbosho, wakatoka, alikuwa na 6K kwa mfuko cash, wakatoka na hiyo 6K na simu. Sasa ni ile yenye wanakutoa hivi 6K na simu, anapea mwenzake, hebu shikilia hapa, ni kama anaangalia mifuko ingi. Wakatoa wareje, wakafungua, wakaona haina do, wakafunga, wakamrudishia. Mzae bado ameinua mikono, yeye anajua yeye hana no, hamna noma. Kumbe mzae amesurrenderishwa. Na ni ile umesurrenderishwa mbele ya watu design yenye hata watu wakipita hawezi dhani umesurrenderishwa. Sasa venye waliona huyo mzae hiyo ndio do ako nayo, wakamwambia hey, tunajuaje hamjatumiana M-Pesa? Hebu tunajuaje? Hey, mzae ashasema mimi hata M-Pesa yangu sina, wacha niwaonyeshe balance. So juu sasa hiyo wako hapo, hata unadhani wanaangalia waende, unafungua simu kwanza wakiona pattern. Unaenda M-Pesa. Alafu sasa hiyo wamekuharass mbaya, unaenda M-Pesa unaweka pin yako. Wana check balance. Mzae alikuwa na 27K M-Pesa. Wamemuharass hapo mbaya ati hey, we sawa. Venye waliona hiyo 27, si washaona passcode ya simu na pin ya M-Pesa. Alafu wako na ile warenji yake na nini, washaambia mzae, we mzae kwanza we sasa saa hii story itabidi ni polisi. Alafu wakatoa simu hapo wakaanza kujipigisha ni kama wanaita makarao. Sasa kwa hiyo commotion, alafu hiyo kuanda mzae, yule jamaa mwenye alikuwa na pesa na simu ashapiga kona, ameishia. Venye wanabishana bishana hapa hivi tena, mzae ashatolewa kisu, amewekewa hapa, ameambiwa mzae, we tembea, hakuna haja ya maneno mingi, we ishia. Huo mzae hakuna kitu alidua, akasurrender tu. Hana fare, hana simu, hakuna mtu anajua, ameamua anatembea mpaka Kitengela. Yaani alinipigia hiyo story mazee, nikasema yenyewe hii town watu wanaenda tu kuna wizi alafu kuna wizi wa mabavu. Juu hiyo ni wizi wa mabavu. Hiyo ni ile ngori hata ukishikwa nayo pale kotini unasomewa robbery stroke 2 with violence. Na hiyo ni noma mtu wangu, hiyo ni condemn ama unachezea miaka 30. Anyway, mi nilipea huyo mzae lift nikamfikisha mpaka hapa kwetu Utawala, alafu nikatoa so nikamjenga, nikamwambia hiyo imfikishe Kitengela, nimwambie pole sana. Lakini mazee nilimuhurumia, lakini pia mimi nayo kama hustler na respect mboka mazee. Vijana mi na respect hustle. Mtu apige tu mboka yake. Umaskini ndio uadui, lakini mazee si lazima mtu akuwe mwizi. Si lazima mtu akuwe mwizi mazee. Juu mzae kama huyo hapo hivyo angebishana bishana adungwe kisu adedi, baba ya mtu, bwana ya mtu, labda ni guka ya mtu juu ni mzae mzae hivi. Tusare crime mazee, tusare crime, tujitume, tuachie hiyo mambo ingine Mungu mazee. Mungu ataperform. Ukijituma always God ataperform juu.